Kwamba kawaida janga kama hili linapotokea huwa kunatokea magonjwa ya mlipuko, kwa sababu kilichosombwa huko, kilichochukuliwa huko, majumba yaliyochukuliwa huko yamechanganya vitu vingi. Kwa kawaida hutokea magonjwa ya mlipuko. Niwaombe wananchi wote wa eneo hili kuchukua hadhari kubwa wakati wanapotumia maji, lakini na mambo mengine, ili tusiwe na maradhi au magonjwa ya mlipuko. Lakini vile vile nimeielekeza Wizara ya Maji kuhakikisha eneo hili, mbali ya kwamba chanzo kule kimeharibika, lakini watoe huduma ya maji safi na salama katika eneo hili, huduma hizo ziendelee. Lakini nimewaelekeza Wizara ya Afya pia kwamba wawe makini na kuangalia muda wote kwamba hakuna maradhi ya mlipuko yatakayojitokeza, na yakijitokeza wawahi kwa haraka ili yasiweze kusambaa. La pili ni kwamba majanga kama haya yanapotokea huwa yanaleta mfadhaiko kwa wananchi. Hivyo basi nimeitaka serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Makundi Maalum kuleta wataalamu hapa ambao wataweza kuzungumza, na tayari wapo, wazungumze na waathirika na waweze kuwarudisha katika hali ya kawaida. Lakini la tatu, nitaka serikali kufuatilia, au wananchi kwanza, kufuatilia kwa karibu taarifa zinazotolewa na serikali kuu na serikali ya mkoa kuhusu hali ya hewa na kuchukua tahadhari, ikiwemo kuondoka katika maeneo yote yaliyotokea maafa. Mkoa uwe makini kupata taarifa za hali ya hewa na kuzitoa kwa wananchi ili wananchi wachukue hatua stahiki, tuepukane na haya yaliyotokea. Lakini nne, vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe kuwa kuna ulinzi wa kutosha, hasa katika maeneo yale ambayo athari ile imeonekana, tope lile limesambaa. Ikiwezekana kuwe na ulinzi wa masaa 24 ili kuepusha wananchi na hasa watoto kusogea katika maeneo hayo, kwa sababu nimezunguka na nimeona kwamba maeneo hayo sio salama. Kuna maeneo bado ukikanyaga kuna mbonyeo na hatujui unakwenda mpaka wapi. Kwa maeneo yale yalindwe ili watoto wetu wasisogee huko kuleta maafa mengine. Katika uchukuaji wa hatua za tahadhari, kama nilivyosema, mkoa au mikoa, sababu wakuu wa mikoa wako hapa, mjiweke katika hali ya tahadhari. Tahadhari majanga yanapotokea muweze kukabiliana kwa haraka, lakini muhakikishe kwamba kuna akiba ya chakula ndani ya mkoa kabla serikali kuu hatujaingia na kuweza kuongeza nguvu katika yale ambayo yanatokea. Lakini jengine kwa serikali ni kwamba tuhakikishe sasa tunaongeza uwezo wetu wa kukabiliana na maafa kwa vifaa, lakini pia utaalamu katika kukabiliana na maafa ya aina hii. Na nashukuru katika janga hili serikali bado hatukupata msaada kutoka nje. Tumeweza kufanya wenyewe yote na yote yanakwenda vizuri. Nimetoka hospitali, nimeona watu waliopata athari, watu walioumia, lakini mabingwa wetu wa ndani wameweza kufanya operation kubwa kubwa na kufanya watu wale waendelee kuishi. Kwa hiyo serikali tuongeze uwezo wetu ili yanapotokea haya basi tuweze kukabiliana nao kwa urahisi zaidi. Lakini jingine kwa upande wa serikali, tuendelee kuimarisha uwezo wa kuweza kubaini mapema viashiria vya majanga au hatari za aina hii. Kwa bahati mbaya, kwa huku Hanang' mpaka tokeo limekuja ndio sasa tumeanza kufukuzana. Wizara ya Madini, hebu nendeni, wa jiolojia hebu apelekeni wakaangalie nini kinatokea huko, kuna hatari gani huko. Lakini sasa hili liwe funzo kwetu Na kwamba serikali sasa tujipange mapema kuwa na taarifa zote hizi. Wizara ya Madini, NEMC, wanaoshughulika na mazingira, wanaoshughulika na mitetemo ya milima na mambo kama hayo, wote muwe na taarifa kamili ili kuepuka majanga haya yasitukute tukiwa hatujajitayarisha. Angalau tukijua kuna dalili hizo tunaweza kuchukua hatua za mapema.